Watu wangu, hii dunia iko na mambo. So kuna hii story ina trend kila mahali, sijui kama mmeiona ya huyu madamu hapa anaitwa Peris Murugi na bwanake Frederick Ngaruiya. We watu wangu, yani hii dunia iko na mambo. So hao watu ni bwana na bibi na they have been married for 24 good years. Bwanake akisema, bwana ya Peris akisema, anasema kuwa ile time walipatana na Peris wakafanya harusi, hiyo ndio time tu bibi yake alianza kukua na ugonjwa wa akili kutoka hiyo time walioana. But mamake akiulizwa anasema kuwa mtoto wake hiyo ugonjwa ye hiyo hata wakioana hakuwa na hiyo ugonjwa, na hata kama wameoana wamekaa sana hakuwahi sikia hiyo ugonjwa, amekuja tu kusikia hiyo ugonjwa juzi juzi tu. Sasa huyo ni mama yake Peris anasema hivyo. So ilifika mahali Peris sasa akakuwa mgonjwa, naye bwanake Frederick ati akaamua kumpeleka hospitali. Hii familia wanaishi Naivasha, mahali kunaitwa Karagita. So bwanake akaamua kumpeleka hospitali hizi sides za Gilgil, mbele ya Gilgil kidogo. So venye walifika ati Gilgil, bibi yake akamwambia ati anasikia kiu. Msikie story. Venye alimwambia anasikia kiu, bwanake akamwambia acha nikununulie maji pale. Akamwacha kama amesimama kwa stage. So venye alienda kununua maji, alienda ati alikaa like 3 minutes cause alienda na akaenda kwa choo. So kurudi, akapata bibi yake hayuko. Na ujue alikuwa anampeleka wapi? Hospitali. So kutoka hapo, si wakatafuta watu wa media. At least ndio wa announce, after sasa kutafuta huu mama, kumtafuta kumtafuta na kukosa. Wakasema acheni tufanye nini, tu announce, na wakaenda kwa media wakapeana story yao, but hata story yenyewe haikuwa imepostiwa. Kukasemekana kuwa amepatikana. Na venye alipatikana, Peris alikuwa ameuliwa kinyama. Yani alikuwa ameuliwa vibaya cause, yani sehemu zake za mwili, organs. Yani ati alikuwa ametolewa matiti, alikuwa ametolewa kuma, alikuwa ametolewa macho, jamani, masikio, ulimi, guy. Yani mambo zingine acheni niwaambie, yani zinakuanga, yani hata we mwenyewe ukisikia unaona ukweli hii dunia haina huruma. Imagine mtu alikuwa mgonjwa, watu wamemchukua wamemfanyia hivyo. Bwanake ati aliambiwa kuwa huo bibi yake alikuja akachukuliwa na taksi, akapanda hiyo taksi na ilienda na side ya Nakuru. So yani hii ni kitu yenye inatatanisha cause hata mwenye alikuwa amefanya hiyo story, ye mwenyewe venye aliexplainiwa hakuamini. Hakuamini kuwa inaweza happen hivyo, but acheni tuseme maybe inaweza happen, but just kumwacha 3 minutes na kurudi mtu ashaenda na gari, ashachukuliwa na ameenda hivyo. And the next minute anapatikana kama amekufa. So watu wangu, we, hii dunia iko na mambo. It's a really, really sad story. And acheni niwaambie watu wangu, hii dunia iko na mambo mingi sana. Dunia iko na mambo mingi. Yaani ukijaribu tu kufikiria, mtu mgonjwa, mtu innocent, amekuja tu amechukuliwa hivyo na ameenda na ameuliwa, yani kinyama. Yani hata unajaribu kufikiria wenye wanatoanga hizo macho, wenye wanatoa ulimi, wenye wanatoa kuma, wanaenda kufaidika na nini for sure? Hizi vitu zinaenda kutumiwa na nini? Sijui kama uwai kaa, 'cause it's not the first case tumesikia, si mara ya kwanza tumesikia hii, but sijui kama uwai kukaa ukafikiria hizi vitu, maybe ni uganga, maybe ni devil worshippers, 'cause hizi vitu like I think kuna time zilikuwa zina trend sana, I think it was 2010 to 2012 hapo. Ilikuwa imetrend sana ati mtu anaenda kutolewa hizo vitu, alafu zinauzwa, alafu mtu anakuwa milionea ama bilionea. So mimi hushangaa hizi vitu zinatolewa za nini? Yaani mtu anaweza tu kaa hivi afikirie kuchukua mtu amuue na amtoe hizo sehemu zake ndio atatajirika. Dunia, dunia. You know, that can't change something. Hata kama uko na akili gani, for sure, it can't change. It can't change. Na mwenye amefanyia huo mama, mama mgonjwa, imagine, mama mwenye ako na ugonjwa ya akili. Mtu anamchukua, hata kama, let me tell you guys, by then anatakanga sana kuongea mambo ya depression. Huyu mama maybe alikaa depression ikamgonga, especially that time ya watu, tuseme hiyo time sasa alioleka. Most of the cases tunaonanga pregnant woman, most of the time kuna wenye wanaendanga, mtu akienda kuzaa mtoto anatoka huko kama amepata, I don't know, or I call it depression, but kuna wenye wanatokanga mtu kama, yani ni kama amekuwa wazimu, but it's because of the pain. Na maybe huyu mtu akikosa kuangaliwa vizuri, hiyo kitu inaweza endelea na ikalast forever, inaweza endelea kabisa. And the same same thing with depression, let me tell you guys. Unaona depression inaanzanga tu kidogo, inaendelea, inaendelea, inakuwa ugonjwa kubwa mpaka ile time unasikianga sasa wanasema it's manic, yani huo mtu mambo zenye anafanya, yani ni mwenda wazimu kabisa, yani ni mtu hata anaweza ua. Unaona, inaanzanga tu kidogo kidogo, but let me tell you guys, hizi vitu zikiwa stage 1, kitu kama inaanza, kuna kuaga na, yani, na unaweza control. And for me, nawambianga kuwa mimi nilikuanga na depression na yangu ilikuanga mbaya. Acheni watu wangu, mi ilikuanga mbaya, but I thank God cause mi nilikuwa najijua, although nilikuja kujijua yani kama nimekaakaa. Mi nilikuwa najijua cause let me tell you guys, mi nilikuwa naumwa na kichwa, yani kichwa ilikuwa inanigongea hapa, nasikia kama kichwa yote itafunuka. Kufikiria, yani nilikuwa nafikiria mawazo, siwezi lala, unaona. But vyenye nilijua ni depression, I tried my best. Nilijaribu juu chini. Kama ni simu, acheni niwaambie. Kama mi hata naambianga mtu, ukisikia hiyo kitu, cause ukikosa kujaribu kuitibu saa hizi, itaendelea na itakuja kukuletea shida kubwa sana kuiponya. So ukisikia hivyo, try kwanza kulala, cause hiyo kichwa most of the time inakuanga maybe kukosa kulala, ama maybe kuna wale wanalalanga sana. Try to control. Kama ni kulala unalala sana, try to control, usilale sana, unajiekea time ya kulala. Kama maybe hulali, just put your time. Unasema nafaa kulala kutoka hii time. Maybe tuseme umesema kila siku nitakuwa nalala saa 4. Make that time. Hiyo ndio time yenye utakuwa unalala. Kukula, just ukule vizuri, si ati unakula githeri na nini, jaribu kukula matunda. Kula cucumber. Mi cucumber nilikuwa nakula, yani huku zilikuwa zinanunuliwa kila siku. Cucumber, nyanya, nyanya unakula na unatoa hizo mbegu za ndani, unazikula kabisa kama chakula, na nakwambia utapona. So it's good at least, ndio hii kitu isiende ikae sana ama iendelee. It's good to control it mapema. Cause unajua sasa ukinini mapema, yani utapona, but sasa ukikaa itakuwa shida sana kutoka pale. So guys, yani nimeona tu niseme hivyo cause unasikia huyu mama bwanake akisema, amesema for 24 years kutoka ile time walioana, bibi yake amekuwa na hiyo ugonjwa ya akili, unaona? But we never know chenye kili happen akafika hapo, hatuwezi jua, unaona? But ni mtu alikuwa anajielewa cause hata watu wa kijiji wanasema, yani wanaongea, alikuwa na marafiki, alikuwa mtu alikuwa anaenda kanisa kabisa, mtu alikuwa na, guys, we jamani, can't imagine. Tuseme saa hizi mtoto wake, cause alikuwa na 24 years, saa hizi mtoto wake the old one ako 23.
Au wengine sasa ni wadogo. Imagine au watoto wameachwa na nani juu ya mtu tu anataka tu aende ajifaidishe yeye mwenyewe, na hiyo hakuna kitu inaweza mfaidisha, hata hakuna kitu inaweza mfaidisha. So watu wangu, it's really really, by the way, na hata ukienda mahali, 'cause mi najua maybe kuna mtu mwenye ako hapa, utaenda maybe upatane na mganga, mganga maybe akudanganya akwambia hapana. Mimi acheni niwaambie, believe in God. Mambo ya waganga achana, mambo ya Illuminati achana. Unaona saizi kama hauna kitu, kuwa na roho ya kuvumilia. Usitake kukua kama Lucy, usitake kukua kama Uhuru, ama ukue kama Ruto, ama ukue kama Raila. Just be you. Just furahia. Unaona mahali uko saizi, furahia hiyo. 'Cause hata kuna mtu mwingine ako pale anakuangalia hivi anasema I wish. I wish niko na kadress kama kare. Niko na kadress. Kuna mwingine ako pale anasema I wish niko na jicho kama hiyo yako. Kuna mwingine ako pale anasema I wish naweza sikia chenye anasema venye naongea saa hizi. Kuna mtu anaangalia tu hivi anaona nikiongea anasema I wish. I wish naweza sikia. Mwingine anasema I wish naweza ona. Kuna mwingine ako pale anasema I wish niko na nywele kama hiyo. So just be happy where you are. Omba Mungu, mwambie Mungu, najua tu I'll try to work hard. Najua tu siku moja utanibariki. But usiende kutoa mtu uhai. Tafadhali ndio utajirike. Usienda kuibia watu wengine ndio utajirike. Jua hata hao watu wengine wamefanya bidii kutafuta hizo pesa. Hiyo ni sweat yao. We kula sweat yako tafadhali. Kama unataka Mungu akubless, akubariki, work hard na uombe Mungu. Siku moja, one day, one time, ai nakwambia utashangaa. God will surprise you. God will surprise you. Na let me tell you guys, mi nasemanga God's time is the best. Wakati wa Mungu, God's time is the best. Usikubali ati utake kuharakisha mambo. Hapana. Just go slow and one day one time. Yani hata we utafurahia. Utakuwa tu na ushuhuda useme ukweli nilikuanga. Now you'll be happy for that. Yani ukishuhudia, ukiambia watu, utakuwa una feel vizuri sana. 'Cause Mungu amekutoa mahali pale. Na pia Mungu anakuwekanga mahali ndio maybe time yenye tuseme maybe uko pale, maybe tuseme kama mimi niko hapa naangalia watoto wa wenyewe. Niko hapa ni Mungu ananijaribu aone maybe kama naweza angalia watoto wangu, naweza wapatia nini Mungu. So nikienda anibariki, anipee watoto, anipatie maisha. Unaona, sometimes tunakuanga kwa test, na unaona ukifail uende kuiba ati maybe ndio ujaribu kufanya maisha yako ikuwe mazuri, unaenda unapigwa risasi, unakaa hosi ama unashikwa unaenda jela. Mashida kibao zinakufuata. Acheni watu wangu tuache kuuana tafadhali. Hasira, let's always control hasira. Mkikosana na mtu tafadhali, just mwambie aende kwao, mwambie go, enda kwenu tafadhali, ama we utoke uende umwache. Na let me tell you guys, unaona hiyo maisha yenye mnakaa na yeye hapo, maisha yenye unaona unafinyiliwa huko nje, kuna maisha ingine. Give it a try na umwache akiwa na amani. So guys, ai acheni nisiongee sana, but yani hiyo kitu imeniuma sana kuona huko mama, yani alikuwa mama mgonjwa, sasa ameuliwa, amefanyiwa nini? Tafadhali guy, sijui niseme nini. So guys, tafadhali kindly subscribe na wapenda sana. Acheni tuendelee kuelimishana. Mi nasemanga kama you have something to share, just comment below. Na guys, very soon nitakuwa na interviews. Tutakuwa na interview very very soon. Si mliona naenda nyumbani? Yeah, so very very soon tutakuwa na interviews. Nitakuwa naweka namba yangu hapa na maybe mwenye anataka kuongea, you can come here and give your story. Ama pia we utoe maoni yako.
It's good. Yeah. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and may God bless you, may God be with you. Bye bye. Take care.